Leo tutazungumzia kuanza kutumika kwa sheria mpya ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015 ambayo inaanza kutumika hii leo sambamba na sheria ya miamala ya kielektroniki ya mwaka 2015. Na jana Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia Profesa Makame Mbarawa alitangaza rasmi kwamba sheria hiyo inaanza kutumika hii leo. Tuzungumzie basi ni masuala gani hasa yanatakiwa kuzingatiwa sheria hii inavyoanza kutumika ili usijipate matatani. Wageni wetu hapa studio ni Priska Ulomi, yeye ambaye ni msemaji Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, pamoja na Veronica Sudai, yeye ni mwanasheria kutoka Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana
Tuanze na Priska, msingi hasa wa kuanzishwa kwa sheria hii ni nini?
ndugu mtangazaji na wale wote ambao wanafuatilia kipindi hiki asubuhi hii cha Jambo Tanzania. Ni kweli kumekuwepo na mafanikio makubwa ya ukuaji wa sekta ya teknolojia na mawasiliano hapa nchini, na wote tumeshuhudia namna ambavyo sekta hii imekuwa na imekuwa manufaa kwa wananchi, kwa taifa katika kukuza uchumi na maendeleo yetu ya kijamii. Tumeona kwamba kumekuwepo na ongezeko la utumiaji wa huduma za mawasiliano na mitandao ya kijamii. Huduma hizi zimewezesha wananchi kuweza kutuma pesa, kupokea pesa, kulipia leseni, ankara mbalimbali, kodi, kutuma ada. Pia kumekuwepo na huduma nyinginezo kama za mtandao. Tayari kuna huduma za serikali mtandao, afya mtandao, biashara mtandao na shule mtandao na mengine mengi ya namna hiyo. Lakini siku zote panapokuwa mafanikio huwa hapakosi changamoto. Na moja ya changamoto kubwa ambayo imekuwepo sio Tanzania tu, hata katika nchi nyingine na ulimwengu kwa ujumla, ni matumizi mabaya ya huduma za mawasiliano na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo serikali kwa kutambua hilo na kuliona hilo, kupitia wizara hii ikaona ni vyema sasa ianze mchakato wa kuandaa sheria hizi mbili, sheria ya makosa ya mtandao na ile sheria ya miamala ya kielektroniki, ambao mchakato huu ulianza tangu mwaka 2010.
Nije kwako Veronica, ni mambo gani hasa yanatafsiriwa kama ukiukwaji wa sheria chini ya sheria hizi ambazo zinaanza kutumika hii leo?
Asante ndugu mtangazaji, pengine niongezee kwa alipokuwa amemalizia msemaji, alafu niendelee mbele kwamba msingi pia wa sheria hii ni kwamba yale makosa ambayo yamekuwa yakifanyika kwa njia ya mtandao yalikuwa yana changamoto kwa sababu kulikuwa hakuna sheria ambayo mtu ukiwa umefanya kosa unaweza ukaadhibiwa. Sasa kwa kupitia Wizara ya Mawasiliano, serikali imeamua kuandaa hizi sheria ambapo sasa kwa kufanya makosa kwa kutumia mtandao, wizi, kugushi, kudhalilisha na mengine yote ambayo utayafanya kwa kupitia njia ya mtandao, sasa changamoto hii itakuwa imetatuliwa. Nije kwa swali jingine ambalo kwa umeliuliza kwamba
Mambo gani yanatafsiriwa kama ukiukwaji wa sheria?
mambo gani? Asante ndugu mtangazaji. Katika sheria hii ya makosa ya mtandao kuna makosa mbalimbali ambayo yameorodheshwa. Nitatoa tu mfano kwa sababu makosa mengine yaliokuwa yakifanyika katika njia ya kawaida si ya mtandao ambayo ni makosa yapo, nadhani ni yale yale ambayo pia yapo lakini yanafanyika kwa njia ya mtandao. Mfano, naweza nikatoa mfano. Kwa mfano, kwa kupitia mtandao watu wameweza kufanya makosa mbalimbali kwa kufanya wizi, lakini pia kuna kugushi document mbalimbali zimekuwa zikifanyika kwa njia ya mtandao, zimekuwa zina madhara makubwa. Lakini pia pamoja na kwamba kuna kugushi, kuna wizi umefanyika kwa njia ya mtandao, kuna udhalilishaji, kuna unyanyasaji, watu wamekuwa wakichukua hata picha wanatengeneza jinsi wanavyo, wanakuweka picha yako ikawa sio. Hayo ni baadhi ya makosa. Makosa haya yamekuwa yamepewa adhabu mbalimbali. Kwa mfano, kosa la kugushi kwa njia ya mtandao lina adhabu yake. Adhabu yake ni faini isiyopungua milioni 20, lakini pia ni kifungo kisichopungua miaka 7, lakini pia inaweza ikawa vyote kwa pamoja, maana yake faini na kifungo. Huo ni mfano tu wa adhabu. Lakini kuna makosa mengine yamefanyika kwa njia ya mtandao, kwa mfano makosa ya pornografia. Pornografia ziko za aina mbili. Ile ya watoto adhabu yake kidogo imekuwa kubwa zaidi. Kwa mfano pornografia ya watoto, usambazaji wa picha za watoto, faini yake pale ni kiasi kisichopungua milioni 50, lakini pia inawezekana ikawa ni mara ukatoa pia fidia kwa yule mtu aliyekuwa ameathiriwa kwa njia moja ama nyingine. Lakini pornografia ya watu wazima nayo ni faini isiyopungua milioni 30 kuendelea. Hayo ni baadhi tu ya makosa na adhabu yake, lakini makosa yako mengi yameorodheshwa na adhabu zake zipo.
Labda kidogo, ndugu mtangazaji, niombe kuongezea hapo kuhusu masuala ya makosa na adhabu. Makosa kwa sisi wananchi yamekuwepo mengi, ila sio kwa wananchi wote, ila wananchi wachache wale wenye nia ovu. Na makosa haya kwa mfano wizi, matusi, uchochezi, udhalilishaji, makosa haya yote yamekuwepo katika tunasema njia ya kawaida. Kwa maana ya kwamba leo hii mtu akikuibia, akavunja, akakuibia aidha nyumbani kwako au kwenye mabenki au kwenye maofisi, sheria nyingine zimekuwepo, na ukikamatwa na ikithibitika kama una makosa, sheria inachukua mkondo wake, aidha unapata kifungo au unalipa faini. Lakini sasa makosa yale yale watu wanayafanya kwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano, wanatumia huduma za mawasiliano, wanatumia mitandao, wanatumia mifumo ya kompyuta kwenda kuiba. Sasa leo hii, je, kweli yule mtu alikuwa anaiba katika njia ya kawaida, tunatambua kwamba ni wizi. Mtu akikutukana katika hali ya kawaida, unaona kwamba mtu amekutukana, amekudhalilisha, unakwenda polisi, unashtaki, unapewa rabii, anachukuliwa hatua. Kwa hiyo makosa yale yale sasa yanayofanyika kwa kutumia mitandao na huduma za mawasiliano, teknolojia ya habari na mawasiliano, makosa haya sasa yamepewa nguvu kisheria kupitia sheria hii ya makosa ya mtandao, ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Kwa hiyo tu wananchi ni vyema wakaelewa kwamba hakuna makosa mapya, ni makosa yale yale mengi ambayo yalikuwa yanafanyika katika njia ya kawaida, lakini ukiyafanya kimtandao tu yalikuwa hayana nguvu ya kisheria. Kwa hiyo sasa sheria hii sasa inatupa nguvu wananchi kuhakikisha kwamba tunapata haki na wajibu wetu kwa yote ambaye ataenda kinyume na matakwa ya sheria hii.
Veronica, sheria hii imekuja mwaka 2015 lakini mchakato wake ulianza kabla hapo, lakini inaanza kutumika Septemba na Oktoba ni upigaji kura. Kuna kauli kwamba sheria hii inahusishwa labda na kuwafunga watu midomo kwa sababu ya masuala ya uchaguzi. Hili sijui kama mwanasheria unalitazamaje?
Asante ndugu mtangazaji, kama alivyoeleza msemaji wa wizara kwamba mchakato huu umeanza siku nyingi toka mwaka 2010. Tumechukua muda mrefu ni kwa sababu ya sheria hii kuwa na mambo mengi, tunafanya study mbalimbali kwa ajili ya kuweza kugundua changamoto kwa wale ambao tayari wenzetu wamekuwa na hizo sheria. Kwa hiyo lengo la kuleta sheria hii ilikuwa ni kutatua changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinashindwa kutatuliwa kwa sheria zilizopo. Kwa hiyo msingi wa sheria hii si kuja kwa ajili ya uchaguzi, isipokuwa ni kwa ajili ya kutatua changamoto ambazo zimekuwa zikikabili jamii yetu, ambazo kwa sheria zilizokuwepo zilikuwa hazitambui makosa yanayofanyika kwa njia ya mtandao.
Kwa nini ianze kutumika Septemba?
Inatumika Septemba. Naomba nikurudishe nyuma kwamba ni mchakato ambao imeanza toka mwaka 2010. Kwa hiyo kwa kufikia Septemba tayari tulikuwa tumeshakamilisha mchakato yote. Lakini si sheria hii tu, ziko sheria nyingi ambazo ukiangalia bunge limezipitisha kwa kipindi hicho na zinaanza kutumika Septemba. Kwa hiyo nataka kuwatoa wasiwasi watu wananchi ambao tayari wameweza kutoa dhana tuseme potofu kichwani mwao kwamba ni kwa sababu labda inakuja tarehe 1 mwezi wa 9, ni kwa sababu tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Si kweli. Sheria hii inakuja kwa ajili ya kutatua changamoto zilizojitokeza. Wananchi wameumizwa kwa kuibiwa kwenye mitandao, wameumizwa kwa kutumia M-Pesa, hela zao zimechukuliwa, wamedhalilishwa watu wengine mpaka kupoteza maisha. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kutatua changamoto ambazo zilikuwa zinashindwa kutatuliwa kwa sheria zilizopo na si kwa ajili ya kuelekea kwenye uchaguzi.
Labda kingine nipende kuongezea hapo kidogo kwa wasikilizaji na watazamaji wetu ambao wanatufuatia katika kipindi hiki kuhusu kuanza kutumika rasmi leo kwa sheria ya makosa ya mtandao, ni kwamba ni kweli kumekuwepo na hiyo dhana na hiyo hisia, kwa sababu tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi mkuu kwa nchi yetu, ambapo tarehe 25 Oktoba uchaguzi utafanyika hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini kama alivyozungumza mwanasheria wetu wa wizara, ni kweli kwamba tumepitia katika mchakato ushirikishwaji wa wadau, kufanya kuangalia katika nchi nyingine ambazo pia wamekuwa na sheria kama hii, kwa sababu Tanzania sio kama kisiwa. Tumeangalia katika nchi nyingine ambao wamekumbwa na kadhia hii ya matumizi mabaya ya mitandao na huduma za mawasiliano,